Title is The Justice of Healing and Answers.
Leo hii ikiwa ni Jumapili maalum katika ibada ya uponyaji, mada ya mahubiri ni haki kuhusiana na uponyaji na majibu.
When people come to church, believe in Jesus, receive healing from diseases, and have their problems resolved, they come to firmly believe that God is alive. This often becomes an opportunity for them to live their Christian lives more diligently.
Watu wanapokuja kanisani na kisha wanamwamini Yesu na wanapokea uponyaji kutokana na magonjwa na matatizo yao yanatatuliwa, pale ndipo wanaanza kuamini kwa udhabiti sana ya kwamba Mungu anaishi, na hiyo mara mingi hufanyika fursa kwao kuishi maisha yao ya Ukristo kwa bidii zaidi.
However, the problem is that although it would be wonderful if everyone who comes to church could experience healing and answers to their problems, in reality, there are many cases where this does not happen.
Lakini kuna shida hapa. Shida ni kwamba hata kama ingependeza zaidi kama kila mtu ambaye anakuja kanisani angepokea uponyaji na majibu na kutatua shida zao, kama kila mtu angejaliwa hivyo ingekuwa afadhali zaidi. Lakini kusema kweli, hali mingi haifanyiki hivyo.
For example, in the case of healing, some people are healed of their diseases immediately after registering at the church. Some are healed even during a worship service. Others attend church for some time and then, at a certain moment, realize that their illness has been healed. And there are also those who are healed gradually according to the measure of faith they gain in their Christian life, and then receive complete healing when full faith is given to them.
Kwa mfano, kuhusiana na hali ya uponyaji, kuna watu ambao ile kurejista tu, kujiandikisha tu kama mshirika kanisani mara ya kwanza, hiyo pekee inamfanya aponywe ugonjwa wake. Na kuna wengine ambao wanaponywa wakati ibada inaendelea. Ibada ikiendelea tu bila hata kuombewa wameshaponywa. Na kuna wengine ambao wanashiriki kanisa kwa muda fulani, ndipo baadaye katika wakati fulani wanatambua kumbe na magonjwa yangu yalishaponywa. Na ilhali kuna wengine ambao wanaponywa hatua kwa hatua, kidogo kidogo, kulingana na jinsi wamepokea kipimo chao cha imani katika maisha ya Ukristo, na kisha pale mwisho imani kamili wanapopata, ndipo wanapata uponyaji mkamilifu.
On the other hand, some people attend church for a long time, yet do not receive healing from their diseases or answers to their problems. Some are healed through just one prayer, while others need to receive prayer 2 or 3 times. And still, there are cases where they are not healed in the end.
Upande mwingine, kuna watu ambao wanashiriki kanisani muda mrefu kabisa, lakini licha ya kuwa muda mrefu kanisani hawapokei majibu ya matatizo yao, hawapokei uponyaji wa magonjwa yao. Upande mwingine pia kuna wale ambao wakiombewa tu kwa ombi moja peke yake wanaponywa, lakini kuna wengine ambao wataombewa mara mbili, mara tatu, mara tano, hakuna uponyaji. Na kuna hali zingine pia, wengine wanaweza ombewa mara tatu, mara tano ndio waponywe, lakini wengine hata waombewe mara ngapi hawaponywi kabisa.
Why then are there so many different cases? The answer lies with the justice of God. In order to receive healing or answers, one must satisfy the justice that corresponds to them. In other words, one must meet the conditions that are worthy of receiving an answer.
Sasa nauliza, kwa nini tofauti hizi mingi zinachanganya? Jibu inapatikana tu pale kwa kusema haki ya Mungu. Ndio kwamba mtu apokee majibu ama uponyaji, lazima huyo mtu Ajaze haki inayoingiana na hali yake ambayo anataka itatuliwe. Kwa maneno mengine, inabidi atimize masharti fulani ambayo yanastahili ili apokee majibu.
Therefore, those who have not yet received healing or answers today should first discover the cause of their problems through the word. Then, by receiving today's message well and meeting the conditions worthy of receiving healing and answers, I pray in the name of the Lord that everyone may meet and experience the God of healing and the God who answers.
Kwa hivyo, kama kuna watu hapa ambao bado hadi wa leo hujapokea uponyaji wa ugonjwa wako, hujapokea suluhisho la matatizo yako, naomba leo hii kwanza kabisa utambue chanzo cha shida zako kupitia neno la Mungu. Na hivyo basi, kwa kupokea neno la leo vizuri na kwa kutimiza masharti yote yanayohitajika ili kupokea majibu na uponyaji, naomba kwa jina la Bwana ya kwamba kila mmoja hapa ataweza kupatana na kushuhudia Mungu wa uponyaji na Mungu anayejibu maombi.
Firstly, healing and answers depend on how well one prepares to receive healing and answers within justice.
Jambo la kwanza tuangazie ni kwamba uponyaji na majibu hulingana na jinsi gani mtu amejiandaa ili apokee majibu na uponyaji ule katika haki.
In other words, one must clearly understand why such a disease has come upon them, resolve its cause, and then come before God in order to receive the answer of healing.
Kwa maneno mengine ni kumaanisha kwamba imemlazimu mtu kwanza aelewe vizuri ni kwa nini ugonjwa fulani umemkujia, na kisha atatue chanzo cha ugonjwa, ndipo aje mbele za Mungu ndio kwamba apokee majibu ya uponyaji.
This is because there is always a reason why a disease comes upon you. There is no disease without a cause. The fundamental cause of all diseases is sin.
Hii ni kwa sababu kila wakati kuna sababu ya kwa nini ugonjwa fulani umekukujia. Ni kwa sababu hakuna ugonjwa usio na chanzo ama sababu yake, na chanzo asili ya kimsingi ya magonjwa yote ni dhambi.
Therefore, in John chapter 5, after healing the man who had been an invalid for 38 years and was paralyzed in lower part of his body at the pool of Bethesda in Jerusalem, Jesus said to him as follows.
Ndio maana katika sura ya 5 ya kitabu cha Yohana ni baada ya Yesu kuponya jamaa mmoja ambaye alikuwa mgonjwa kwa miaka 38, aliyekuwa amepoozwa sehemu ya chini ya mwili. Baada ya Yesu kumponya kwenye bwawa la Bethesda kule Yerusalemu, Yesu akamwambia huyu jamaa ifuatavyo.
John chapter 5 verse 14. Would you read it together?
Alimwambia kwenye Yohana 5:14, naomba tusome pamoja kwa sauti.
Later,
Later, Jesus found him at the temple and said to him, "See, you are well again. Stop sinning or something worse may happen to you."
This means that sin is the cause of all diseases, and it is a warning that if one commits sin, one may suffer from an even more severe disease.
Hiyo ni kutumaanishia ya kwamba dhambi ndiyo chanzo ama sababu ya magonjwa yote, na kwa hivyo inatuonya ya kwamba na kama mtu atatenda dhambi ataweza kusumbuka na kuteseka na ugonjwa mkali zaidi.
And therefore, in order to receive healing from disease, the problem of sin must be resolved. However, the issue is that the sin causing the disease is sometimes not simple, but intertwined and a complex manner.
Kwa hivyo ndio kwamba mtu apokee uponyaji wa ugonjwa fulani, ile shida ya dhambi lazima itatuliwe kwanza. Lakini bado pale shida kubwa ni kwamba wakati mwingine dhambi inayosababisha ugonjwa unapata si dhambi rahisi rahisi, unapata ni dhambi ambayo imejifungafunga katika namna ambayo ni tata na tatanishi kabisa.
What is meant by complex here is that the sin causing the disease may be connected not only to one's own sins, but also to the sins of other people.
Tukisema kwa namna tata ama tatanishi, hapa inamaanisha kwamba dhambi iliyosababisha ugonjwa wa huyo mtu inaweza kuwa si dhambi yake pekee, lakini ni dhambi yake imeshikamana pamoja na dhambi za wengine.
Such a case is described as being bound by a spiritual cord. That is why during the healing service last February, a message was delivered under the title, Breaking the Spiritual Cords.
Na hali kama hiyo ya kusema dhambi imeshikamana na dhambi za wengine ndio inaitwa kufungwa na kamba za kiroho. Na ndio maana katika ibada ya uponyaji iliyopita kwenye mwezi wa pili mwaka huu nilihubiri katika mada ya kusema kuvunja kamba za kiroho.
Being connected by a spiritual cord means that it is not enough to repent only of one's own sins and demonstrate faith in order to receive healing and answers. One must also resolve the sins of others who are connected to them before they can receive healing and answers.
Na hapa kufungwa kwa kamba ya kiroho inamaanisha ya kwamba wewe kutubu dhambi zako peke yake haitoshi. Hata uonyeshe imani kiasi gani ndio upokee uponyaji na majibu kivyako haitoshi. Basi pale inamaanisha kwamba lazima na utatue pia na dhambi za wengine ambao wamefungwa pamoja na wewe kabla ya kupokea majibu na uponyaji.
At the previous healing service, it was explained that there can be various ways in which people are bound by spiritual cords. Since this is a very important spiritual principle, I will briefly explain once again.
Katika ibada ya uponyaji iliyopita tulieleza ya kwamba njia hizi za kufungwa na kamba za kiroho ziko namna mingi, njia tofauti tofauti, na kwa sababu hiyo ni kanuni ya muhimu sana kiroho, napenda nielezee kwa ufupi mara tena.
Number one, among the cases of being bound by a spiritual cord, the most representative is when descendants are bound by a spiritual cord because of sins of their parents or ancestors.
Ya kwanza, kati ya hali ya kusema kufungwa na kamba za kiroho, ile ya kimsingi sana ambayo iko wazi kabisa ni ile ya kusema wazao wa mtu fulani, wazao wamefungwa na kamba ya kiroho kwa sababu ya dhambi za wazazi wao au mababu zao.
Number two, there are cases where children become bound by a spiritual cord because of the words spoken by their parents or because of vows made in prayer by their parents.
Hali ya pili ni hali ambazo unapata watoto wamefungwa kwa kamba ya kiroho kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa na wazazi wao ama kwa sababu ya kiapo au nadhiri ambazo zilifanywa katika maombi ya wazazi wao.
Number three, it is not only with the parents or ancestors that one can be connected by a spiritual cord. There are also cases in which a husband and wife are bound together by a spiritual cord.
Ya kwanza na ya pili inahusu wazazi na mababu, lakini ya tatu inatuambia na kuna hali ambapo haihusu wazazi na mababu, bali bado wanashikwa na kufungwa kwa kamba za kiroho. Ni hali ambapo mume na mke wanafungwa Katika kamba ya kiroho.
Number four, and although it is rare, there are occasionally cases in which siblings are bound by a spiritual cord.
Na ya nne, hata kama ni nadra sana, lakini ipo, unapata kuna hali mara kwa mara mandugu wanafungana kwa kamba za kiroho.
Even when considering a single disease, there are cases in which spiritual cords involving one's ancestors or family members are intricately intertwined along with one's own sins.
Kwa hivyo hata kama tutaangazia ugonjwa mmoja tu wa mtu fulani, utapata kuna hali zingine ambapo kamba za kiroho ni mingi na kisha zimefungwa kabisa na mababu zao au familia yao, zimefungwa kabisa pamoja na dhambi za huyo mtu.
For example, when two people suffer from the same disease, both may repent of their sins and come before God to receive prayer. One person may be healed immediately after receiving prayer, while the other may not be healed even after receiving prayer two or three times.
Kwa mfano, tuseme watu wawili wanateseka ugonjwa ule ule mmoja unaofanana kote, wale wawili, na wote ndio wanakuja na wanatubu dhambi zao, kila mmoja anatubu ndio kwamba apokee uponyaji baada ya maombi, lakini matokeo unapata ni tofauti. Wote walitubu, lakini mmoja wao punde tu alipopokea maombi aliponywa, lakini huyu mwingine hakuponywa hata baada ya kupokea maombi mara mbili, mara tatu na zaidi.
This is not because God's power is lacking, nor because God favors one person over another. This reason is that the one person was properly prepared according to justice, while the other was not prepared according to justice.
Basi tofauti hiyo haimaanishi ati ni kwa sababu nguvu za Mungu zimepungukiwa, hapana. Na haimaanishi pia ati Mungu ana upendeleo, anapendelea huyu na hapendelei huyu. Haimaanishi hivyo. Sababu ni kwamba mmoja wao alijiandaa vizuri kulingana na haki, ilhali yule mwingine hakujiandaa kulingana na haki.
For instance, a person who is healed through a single prayer may have become sick solely because of his own sins. So all that is required is a repentance for his own sins.
Kwa mfano, unaweza pata yule ambaye aliponywa kwa ombi moja peke yake, haikosi alikuwa mgonjwa kwa sababu ya dhambi zake peke yake. Ndio maana kwake ilihitajika tu atubu dhambi zake peke yake na kisha apate uponyaji.
On the other hand, a person who is not healed even after several prayers may have a disease caused not only his own sins, but also by the sins of his parents or ancestors. In such a case, merely repenting of his own sins does not fulfill the justice required for healing.
Upande mwingine, yule ambaye hakuponywa hata baada ya kupokea maombi mara kadhaa, kuna uwezekano ya kwamba ugonjwa wake haukuletwa na dhambi yake peke yake, lakini pamoja na kuchangamana na dhambi za wazazi wake ama mababu zake. Na katika hali kama hiyo, ile kutubu tu dhambi zake peke yake haitoshi kujaza haki inayohitajika kwa ajili ya uponyaji.
Since the spiritual cord is bound because of the sins of parents or ancestors, healing can be received when one repents on their behalf, completely clears away their sins, breaks the spiritual cord, looks only to the Lord and lives according to the God's word.
Na kwa sababu katika hali kama hiyo, kamba ya kiroho imefunga funga kila kitu kwa sababu ya dhambi za wazazi na mababu, basi pale uponyaji utaweza kupatikana kwanza huyu mtu Atubu dhambi zake na kisha atubu kwa niaba za dhambi za wazazi na mababu, ndio kwamba kikamilifu aoshe kabisa dhambi zao. Pale ndipo atavunja kamba ya kiroho na kisha amtazamie Bwana peke yake na kisha aishi kulingana na neno la Mungu peke yake.
And even if a disease is caused entirely by one's own sins, the justice that must be satisfied for healing differs according to the seriousness and accumulation of the sins that led to disease.
Hata katika hali ambapo magonjwa yamekuja kwa sababu ya dhambi ya huyo mtu pekee, hajafunganishwa na dhambi zingine, hata katika hali kama hiyo ya dhambi zake pekee, haki pia lazima ijazwe itakayotosha uponyaji, na haki hiyo itakuwa tofauti kulingana na uzito wa dhambi yake na kulingana na jinsi gani alirundika rundika dhambi. Atakapojaza haki kulingana na hali yake, ndipo atapata uponyaji.
For example, even if two people both have cancer, one person's illness may be the result of serious sins such as blaspheming or speaking against the Holy Spirit. Another person's illness may result from sins that are not as serious but have accumulated over many years, causing the disease to gradually worsen.
Mfano ni tuseme watu wawili wote wako na kansa inafanana, kansa nzito kabisa. Utapata mmoja wao kansa yake imetokana na dhambi nzito kabisa, kama vile kukufuru, kutusi na kukana Roho Mtakatifu. Upande mwingine, yule anaweza kuwa na kansa ambayo imetokana na dhambi ndogo ndogo, lakini ambazo zimerundika rundika kwa miaka mingi, ndio ikasababisha ugonjwa wake wa kansa ukatokezea kuwa kubwa hatua kwa hatua kwa hatua.
Therefore, even if both come before God seeking healing from cancer, it should be understood that the justice required for healing is different in each case.
Kwa hivyo, hata kama wote wawili watakuja mbele za Mungu wakitafuta uponyaji wa kansa yao, lazima na tuelewe ya kwamba haki ambayo wanatarajiwa kujaza ndio kwamba wapate uponyaji ni tofauti kulingana na hali ya kila mmoja.
Even when pulling weeds from a field, some weeds come out easily, while others do not. Looking at their roots later, one can see that weeds which are easily removed have shallow roots, whereas those that are difficult to remove have roots spread widely throughout the ground.
Hebu tazama mfano huu. Hata wakati tunang'oa magugu pale shambani, kuna magugu mengine ambayo ni rahisi sana kung'oa kulinganisha na magugu mengine, na kisha baadaye ukienda na utazame mizizi ya magugu yale, utapata ya kwamba yale magugu yaliyong'olewa kwa urahisi, mizizi yao ilikuwa juu juu na fupi, lakini magugu yale yalikuwa magumu kung'oa, unapata mizizi yao ilikuwa ndefu na ilikuwa imeenea kabisa.
Because of these various situations, there are cases in which healing is not achieved easily. Thus, even with the same disease, one person may be healed quickly while another may pray earnestly for many years and still not be healed until they realize and repent of the root cause.
Kwa sababu ya hali hizo tofauti tofauti, utapata hali ambapo ugonjwa hautaponywa kirahisi vile tunatarajia. Na hivyo basi, hata kama ni ugonjwa ule ule mmoja, utapata mmoja anaponywa kwa haraka, ilhali mwingine ugonjwa ule ule anaweza omba kwa bidii sana miaka na miaka na miaka na bado asiponywe, until, hadi wakati atatambua na kung'oa dhambi ama mzizi uliosababisha ugonjwa wake.
Unfortunately, there are cases in which people try to break spiritual cords connected to their ancestors or family members, but are unable to do so. This may be because the family members connected by those spiritual cords do not cooperate by coming before God and repenting, or because the wall of sin built up by the ancestors is so great that it is not easily broken down.
Na pia kuna hali zingine ambapo hata watu wanajaribu namna gani kuvunja kamba za kiroho zinazowashikanisha na mababu na familia zao, wanajaribu lakini hawana uwezo wa kuvunja na haiwezi vunjika. Hiyo ni bahati mbaya sana, na hii inaweza kuwa ni kwa sababu wewe unataka kuvunja, lakini wale ambao mumeshikanishwa nao, familia yako ama pengine mababu zako, hao hawataki kutii, hawataki kuja mbele za Mungu, hawataki kutubu, na ndio maana ukuta wa dhambi uliotengenezwa na hao mababu na familia zako unapata ni mkubwa sana kiasi ya kwamba si rahisi kuvunja.
Such a situation are truly unfortunate. Nevertheless, one should not give up on receiving healing simply because the spiritual cord cannot be broken. This is because God is love, and there are times when He works through the love that surpasses justice.
Na hali kama hizo, kusema kweli kweli, ni hali za bahati mbaya sana, za kuhuzunisha kabisa, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba sasa juu iko namna hiyo utachoka na usitafute tena uponyaji na kujiambia tu kamba hii ya kiroho haiwezi kuvunjika, haufai kuchoka vile. Nasema hivyo kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo, na wakati mwingine Mungu huyu wa upendo anatenda kazi kupitia upendo, upendo ambao umepita vipimo na mipaka ya haki.
However, in order to experience this love that surpasses God's justice, one must offer honest prayers of faith and sincere devotion. One must also demonstrate faith and love that can move God's heart, filling the lacking measure of faith through tremendous faithfulness and sacrifice.
Hata hivyo, bado ndio kwamba ushuhudie upendo huu ambao umepita mipaka na vipimo vya haki ya Mungu, bado imekulazimu kwanza utoe maombi ya bidii na katika imani na katika ukweli wa moyo. Inabidi pia uonyeshe imani na upendo wako ambao unaweza kugusa na kusongesha moyo wa Mungu. Na pia imekubidi ujaze haki, kipimo cha haki pale ambapo pamepungukiwa, jaza kupitia uaminifu wako wa ziada na kujitoa kwako kwa ziada.
Having experienced these various cases in detail, some of you may think, oh, this is very complicated. Do we really have to examine all of these causes in such detail in order to receive healing and answers? If it is this complicated, who can ever receive an answer and feel uneasy about it?
Na tumeelezea hali hizo zote kadhaa kwa undani hivyo, pengine kuna wengine wenu ambao mnaweza kuwa mnawazia, na haya mambo tunaelezewa ni magumu sana, yamechangamana sana. Kweli kweli inabidi tuchunguze hali hizo zote ati ndio tupokee uponyaji na baraka. Na kama imechangamana hivyo vyote, nani kweli atapokea uponyaji na baraka na majibu? Unaweza kuwa unawazia vile, na ndio inakufanya unahisi wasiwasi, haujatulia moyoni.
But that is not the case. There is no need to worry so much. This is because the cause of most diseases and problems lies within the individual himself. Therefore, if one examines oneself, repents, and resolves what needs to be corrected, most people can receive healing and answers.
Kama unawazia vile, basi rekebisha, ujue si hivyo. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi mwingi. Ni kwa sababu chanzo cha magonjwa mengi na matatizo mengi, chanzo chake utapata tu iko ndani ya mtu mwenyewe kibinafsi. Kwa hivyo, Kama we mwenyewe utajichunguza na utubu na utatue ambacho kinafaa kutatuliwa, urekebishe ambacho kinafaa kurekebishwa, basi watu wengi wakafanya hivyo watapokea uponyaji na baraka na majibu.
However, the cases I have just explained are those in which, even though you have sincerely repented many times in order to resolve the problem of sin, you still have not received the healing. In such cases, it is because not only your own sins, but also the sins of your family or ancestors are involved. Therefore, I am saying that you can receive healing only when these spiritual cords are broken.
Hali hizo ambazo nimeelezea ni hali ambapo inabidi utatue shida ya dhambi yako ndio kwamba upate jibu. Lakini kuna hali ambapo hauwezi pokea jibu na uponyaji hata kama wewe mwenyewe umetubu ya kweli ya kweli kabisa kuhusiana na dhambi zako. Ndio sasa nasema katika hali kama hizo haifai utubu dhambi zako peke yake, lakini utubu pia na dhambi za familia yako ama mababu zako zilizohusiana na dhambi yako, ama wasaidie nao pia watubu dhambi zile. Kwa hivyo namaanisha ni kusema ya kwamba hivyo ndivyo utaweza kuvunja kamba za kiroho, ndipo upokee uponyaji na majibu.
In this way, I have briefly explained once again what was shared during the previous healing service regarding cases connected by spiritual cords. Therefore, may you come to understand the cause of the disease that has come upon you. Resolve not only your own fundamental sins, but also the issues of sin connected through spiritual cords, and become the blessed ones who surely receive healing and answers. In the name of the Lord, I pray.
Basi vile nimeelezea, nimefanya maelezo ya ufupi tena ya yale ambayo nilielezea katika ibada ya uponyaji iliyopita kuhusiana na hali ambazo ni kufungana kamba za kiroho. Kwa hivyo naomba ya kwamba mufike kuelewa vizuri chanzo cha magonjwa ambayo yamewakujia, na kisha mutatue si tu chanzo asili ya magonjwa yenu, lakini pia mambo yote yanayohusiana na dhambi zinazowafanya mufungwe na kamba za kiroho. Na mnapotatua zile, naomba ya kwamba mufanyike wabarikiwa ambao kwa hakika watapokea uponyaji na majibu. Na hayo nimeomba kwa jina la Bwana. Amen.
Amen. Secondly, next, let us examine the justice required for healing in cases where a person is born constitutionally weak and sickly.
Ya pili, hebu sasa tuchunguze haki inayohitajika kwa ajili ya uponyaji katika hali ambapo mtu alizaliwa akiwa na udhaifu tayari kimaumbile na mwenye magonjwa mengi mengi.
And there are cases where people are born constitutionally weak and sickly due to genetic and environmental factors. A person is conceived through the union of father's sperm and the mother's egg. And the fundamental condition of the sperm and egg has a significant influence on the developing fetus.
Kuna hali ambapo watu wanazaliwa kama tayari wako na udhaifu ama ulemavu fulani kimaumbile, ama nazaliwa akiwa tayari ni mtu ambaye hali yake ni kuwa mgonjwa mgonjwa, yani magonjwa yamemshika tayari, na hii inatokana na chembe za uzazi ama hali ya mazingira ambayo alizaliwa kwalo. Na kama vile tunajua kila mmoja, kila binadamu mimba yake hutungwa wakati mbegu za uzazi za mwanaume zimechangamana na yai la mwanamke. Sasa pale wakati zinachangamana, hiyo hali ya kwanza ya mbegu za kiume na yai la kike Hali yake ya kwanza ni ya muhimu sana kuamua na yule mimba atakuwa hali gani.
For example, one of the parents may be very weak physically or may have a problem in a particular part of the body. In such cases, the parent's weak health condition may be genetically passed on through the sperm or egg and affect the fetus. Also, the environment and conditions at the moment of conception may influence the fetus. As a result, when the child is born, he or she may naturally be constitutionally weak.
Kwa mfano, wakati ule ambapo chembe za uzazi zinachangamana, unaweza pata mmoja kati ya wale wazazi tayari ni mdhaifu kimwili, kimaumbile, ama pengine ako na shida katika sehemu fulani ya mwili wakati ule ambapo mbegu zinachangamana. Katika hali kama hiyo, udhaifu wa afya ya mzazi inaweza pitishwa katika chembe za uzazi wakati mbegu ya kike na ya kiume zinachangamana na kisha iathiri mimba ya yule mtoto. Na vile vile pia mazingira ya nje na hali za nje wakati ambapo mimba inatungwa pia huweza kuathiri mimba ya mtoto. Matokeo ni kwamba mtoto atakapozaliwa unaweza pata ako na udhaifu ama ulemavu kimaumbile.
For instance, if the parents are intoxicated with alcohol or under the influence of certain drugs, this can also affect the fetus at conception. The child may be born with a disability or may have weak lungs, a weak heart, or even develop juvenile diabetes from birth.
Kwa mfano, wakati ule ambapo mbegu za uzazi zinachangamana, kama mmoja wa wazazi ama mzazi ama wazazi wote upate ya kwamba walikuwa walevi wa kunywa pombe, na ujue pombe iko na chembe za sumu ndani yake, ama pengine alikuwa mtu wa kutumia dawa za kulevya, wakati huo chembe zile zinaweza ingia wakati mbegu zinachangamana na iathiri mimba ya mtoto. Pale ndipo utapata mtoto atazaliwa akiwa mlemavu, ama atazaliwa akiwa na mapafu ambayo tayari ni dhaifu, ama atazaliwa na moyo ambao tayari uko mdhaifu, ama atazaliwa kama tayari ako na kisukari, diabetic ya watoto.
Suppose a father has been drinking and becomes heavily intoxicated. If a child is conceived through marital relations while he is in such a state, then the effects of the alcohol are passed on to the body, to the baby. If a sperm has become weakened and conception occurs through weakened sperm, then the child will inevitably be affected accordingly.
Tuseme kwa mfano baba ni mlevi, mlevi chakari, na kisha sumu ya pombe imemuingia na imemjaza kabisa, na kisha anaenda kujamiana na mke wake katika hali kama hiyo, basi chembe zile za sumu ya pombe itachangamana na mbegu zile zinapochangamana, na kisha athari za pombe zitapita na ziingie ndani ya mtoto, mimba ile. Ni kwa sababu pale mbegu ya kiume tayari ni dhaifu na kisha imechangamana na mbegu ya kike ikiwa dhaifu, basi mtoto hatimaye haitazuilika, atazaliwa akiwa mdhaifu.
The same applies to women. In the world today, many women also smoke or drink alcohol. When either men or women smoke or drink alcohol, those effects can also be passed on to the fetus. As a result, weakened sperm or other harmful environmental influences may lead to the birth of a physical weak child.
Na hali hiyo hiyo pia ni kwa wanawake, si wanaume pekee. Hata dunia ya leo napata wanawake wengi wanavuta sigara na wanakunywa pombe. Na kama mwanaume au mwanamke anavuta sigara au kukunywa pombe, athari zile pia zitapita ziingie ndani ya mimba, na matokeo ni kwamba mbegu ya kiume itakuwa dhaifu na yai la kike pia litakuwa dhaifu, na kisha mazingira ya pale pia ni mazingira mabaya, na hiyo itafanya mtoto azaliwe akiwa mudhaifu kimwili tayari.
However, it does not mean that every weakness or illness of the parents immediately appears in their children. Sometimes a hereditary condition may not appear in the children directly, but the constitution of a grandparent may emerge in them. In some cases, such traits may appear after passing through two or even three generations.
Hata hivyo, nimeeleza hivyo, haimaanishi ati udhaifu ule ama ugonjwa ule wa mzazi ati itatokelezea moja kwa moja mara hiyo hiyo kwa watoto wake. Hapana. Kuna hali zingine unapata ya kwamba ile hali ya mzazi ya kurithi haijatokea moja kwa moja kwa watoto wake. Unapata kwa watoto wake haitatokezea, lakini kwa wajukuu wake ndipo sasa inatokezea. Na ndio maana kuna hali zingine, tabia fulani na hali fulani za udhaifu wa mzazi inaweza kuja itokezee baada ya vizazi viwili ama vitatu, yaani kumaanisha kwa wajukuu wake ama kwa vitukuu wake ndipo itatokezea.
Even while the fetus is in the mother's womb, it is influenced by various environment and conditions. For example, whether a pregnant woman eats healthy food and lives in a good environment with clean air or does not will directly affect the fetus.
Hata wakati mtoto yu tumboni mwa mama tayari anaweza kuathiriwa na hali mbalimbali za mazingira. Kwa mfano, wakati mama mjamzito tayari, iwe anakula chakula chenye afya ama si ya afya, ama iwe anaishi katika mazingira mazuri ama si mazuri, ama anavuta hewa safi ama si safi, yote itaamua moja kwa moja jinsi itaathiri mtoto mimbani.
Furthermore, whether a pregnant woman spent her pregnancy with positive thoughts and a good heart or not also affects the fetus. For these various reasons, a child may be born with a certain parts of the body constitutionally weak from birth.
Na zaidi ya hiyo ya kusema vitu za kimwili vya kidunia, pia hali ingine, wakati mama mjamzito katika kipindi chake cha kuwa mjamzito, aidha awe anawazia mawazo mazuri ama mabaya, aidha awe na moyo mzuri ama moyo muovu, yote haya yataathiri mtoto mimbani. Na kwa sababu za hizo sababu mingi mingi, ndio unapata mtoto anazaliwa akiwa tayari sehemu fulani za mwili ziko dhaifu kimaumbile anapozaliwa.
For example, a child may be born with a weaker eyesight, a weaker stomach, or weaker bones. In some cases, the entire body may be weak. On the other hand, if conception takes place under the factors that positively affect the body, the child may also be born constitutionally strong. If a father has excellent physical strength, strong bones, and good health, it is often seen that his son also grow up to be healthy and physically strong. In this way, children are greatly influenced by their parents.
Kwa mfano, juu ya hizo hali zote ndipo napata mtoto anazaliwa pengine haoni vizuri, macho yake yako dhaifu kabisa, ama pengine anazaliwa kama tayari tumbo lake ni dhaifu kabisa, ama anazaliwa kama tayari mifupa yake ya mwili tayari iko dhaifu.
Na katika hali zingine pia unapata ni mwili wote, si sehemu, mwili wote uko mdhaifu. Lakini vile vile upande mwingine pia, kama mimba ilitungwa wakati hali zote zilikuwa mzuri na mzazi alikuwa mchangamfu, mawazo mazuri, alikuwa na afya njema, hiyo pia itaathiri mtoto kwa njia mzuri. Utapata atazaliwa akiwa kimaumbile ako sawa kabisa. Na kama baba wakati ule alikuwa na nguvu kabisa, mifupa ilikuwa na nguvu, alikuwa na afya, mara kwa mara utaona ya kwamba huyo mtoto atakuwa vizuri kiafya na atakuwa mwenye nguvu. Basi hivyo ndivyo watoto huathiriwa pakubwa sana na wazazi wao.
In cases where a person is born constitutionally weak, the weakness may appear immediately after birth, or it may become evident only after a person has grown to some extent.
Katika hali ambapo unapata mtu alizaliwa kama tayari ni mdhaifu kimaumbile, udhaifu ule unaweza tokezea mara moja anapozaliwa tu hivi, ama hali ingine amezaliwa na udhaifu tayari, lakini anapozaliwa haitokezei, inangoja hadi akue kiwango fulani ndipo inatokezea.
And then should such people simply accept their condition and give up, thinking that they were born this way and nothing can be done about it? No, they should not. This is because the power of faith can strengthen constitutionally weak areas.
Sasa nauliza, juu watu kama hao wamezaliwa hivyo tayari ni wadhaifu, aidha itatokezea sasa ama baadaye. Juu wamezaliwa hivyo, itabidi sasa wachoke na wazie ya kwamba juu nimezaliwa hivi hakuna kitu kitafanywa. Hapana, haifai wafikirie vile na wafanye vile. Ni kwa sababu nguvu za imani zina uwezo wa kutia nguvu katika sehemu dhaifu.
Even if a person has unfortunately been born constitutionally weak, by proper revelation, understanding, and applying the laws of justice, he or she can certainly live a strong and healthy life.
Namaanisha kwamba hata kama mtu kibahati mbaya alizaliwa kama tayari ni mdhaifu kimaumbile, lakini kama ataelewa vizuri na ajue vizuri na atumikishe vizuri sheria hizi za haki, basi huyo mtu awe ni mwanamke ama mwanaume, hakika hakika ataishi maisha yenye nguvu na yenye afya njema.
During childhood, a child constitutionally weak areas may or may not manifest or be revealed depending on the faith of parents. This is because during childhood, everything concerning the child is entirely influenced by their parents' faith.
Katika hali hiyo hiyo ya kusema mtu amezaliwa tayari akiwa mdhaifu kimwili, katika utotoni mwake sehemu dhaifu za mwili wa huyo mtoto zinaweza tokezea ama zisitokezee, na hiyo italingana na imani ya hao wazazi. Ni kwa sababu katika umri wa utoto wa mtu, kila kitu kuhusiana na huyo mtoto huathiriwa kikamilifu na imani ya wazazi.
However, when the child grows up and reaches an age where he or she can live a life of faith by his or her own will, then constitutional conditions are influenced entirely by the individual's own spiritual state.
Hata hivyo, wakati huyo mtoto anakuwa, anafika umri ambapo sasa yeye mwenyewe anaweza ishi maisha yake kivyake ya imani na kwa mapenzi yake mwenyewe. Akifika pale sasa, hali za udhaifu wa mwili wake haitaathiriwa na imani ya wazazi, sasa itaathiriwa na imani yake mwenyewe na hali yake mwenyewe ya kiroho kibinafsi.
Therefore, even if a child is born with a constitutionally weak area, it can certainly be strengthened through faith. For this is so happen, the parents must live an even better life of faith and raise the child well so that he or she lives in the truth. Then, even if the child is born with a constitutional weakness, he or she will not only be protected by God, but can also become increasingly stronger.
Ambacho nataka kumaanisha ni kwamba hata kama mtoto atazaliwa kama tayari ako na udhaifu fulani kimaumbile, jua ya kwamba hakika hakika bado anaweza tiwa nguvu katika sehemu ile kupitia imani. Na ndio kwamba hiyo ifanyike, basi inabidi wazazi lazima muishi maisha bora zaidi katika imani na mulee watoto wenu vizuri zaidi, ilhali nyinyi wenyewe mnaishi katika kweli, na muhakikishe pia na watoto wanaishi katika kweli. Ndipo hata kama mtoto alizaliwa na udhaifu tayari wa kimaumbile, si kulindwa tu na Mungu pekee, pia Mungu atamtia nguvu, atakuwa mwenye nguvu na nguvu itazidi kuongezeka anapoishi.
However, even if a person is well protected during childhood, when he or she becomes an adult and fails to live in the truth, building up walls of sin before God, then God no longer protect that person. Then the constitutionally weak area may begin to appear. If the person continues to live outside the truth, those weak areas may eventually manifest themselves as diseases or other ailments.
Sikiliza hali ingine, unaweza pata ndio mtoto alipozaliwa na udhaifu fulani wa kimaumbile, lakini hali yake haikutokezea alipozaliwa, haikutokezea ni kwa sababu pengine juu ya imani ya wazazi alilindwa, ndio hali zile hata kama alikuwa nazo hazikutokezea. Lakini sasa huyu mtoto anapokuwa anakuwa mtu mzima, yeye anaachana na imani, anakosa kuishi maisha katika kweli, na zaidi ya hiyo anajenga jenga kuta za dhambi mbele za Mungu. Pale ndipo napata Mungu kamwe sasa hatamlinda yule, na sehemu zake dhaifu ambazo hazikuwa zimetokezea nyakati zile zinaanza kutokezea, na jinsi anazidi kuishi nje ya kweli, ndipo sehemu zake dhaifu zinazidi kujionyesha na inatokezea kama magonjwa ama maradhi mbalimbali.
Therefore, even if a person is born with constitutional weaknesses, if he or she continues to live according to God's word as an adult and remains in the light, in the truth, God's work of healing will continue to come upon that person, enabling him or her to overcome those weaknesses and ultimately be restored to a complete and healthy condition.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba hata kama mtu alizaliwa na udhaifu wa kimaumbile, kama huyo mtu ataendelea kuishi kulingana na neno la Mungu hata afike kuwa mtu mzima na abaki katika nuru na katika kweli, kazi za Mungu za uponyaji zitaendelea kufanya kazi juu ya huyo mtu, na baadaye itamwezesha, atashinda udhaifu wake wote, na hatimaye atapata urejesho mkamilifu, udhaifu wote utapotea na atapata afya kamili.
Thirdly,
Ya tatu. Ya tatu. Ya tatu.
Let us examine cases where constitutionally weak areas begin to appear after one becomes an adult and explain how to overcome them.
Hebu sasa ya tatu tuangalie hali ambapo udhaifu ambao mtu alizaliwa nao ndio ulijificha, lakini alipokuwa mtu mzima ukaanza kutokezea. Sasa pale atazishinda aje? Atazitoa aje?
Although a person may have been constitutionally weak, overcome it through the power of faith And lived healthily under God's protection, there are times during trials of faith and refinement of the heart when severe emotional pain or deep sorrow wounds the spirit. At such times, constitutionally weak area may begin to appear.
Hata kama mtu fulani alizaliwa akiwa mdhaifu kimaumbile tayari na kisha akaishinda kupitia nguvu za imani, aidha ni imani ya wazazi wake, na kisha alipokuwa mzima na yeye pia akashinda na imani, na kisha juu ya ulinzi huu wa Mungu akaendelea kuishi katika afya. Lakini nyakati za majaribio zikaja, imani yake ikajaribiwa, akapitia matatizo fulani na moyo wake ukawa unapimwa, na kupitia majaribio yale akawa naumia maumivu ya hisia, maumivu ya huzuni na majeraha ya roho kule ndani. Sasa nyakati kama hizo, majeraha ya roho kule ndani yanaweza fanya sehemu zilizokuwa dhaifu zilizolindwa na Mungu zianze kutokezea tena.
For example, a wife may suffer severe emotional pain because of her husband. In such a case, she should strive to rejoice, give thanks, and pray according to God's word, and in one way or another pass through the refinement or trial with goodness.
Kwa mfano, mke anaweza kuwa anasumbuka sana kihisia, ako na maumivu mazito kabisa kwa sababu ya mume wake. Sasa katika hali kama hizo, imemlazimu huyo mke adumu na atie bidii kufurahia, kushukuru na kuomba kulingana na neno la Mungu, ndiyo kwa njia moja ama nyingine apite jaribio hilo kali sana kwa wema.
If you look at the men of God, even when they undergo severe trials, don't they receive it with joy? Even though Apostle Paul underwent such severe trials, did he complain or did he grumble or did he blame others?
Hebu chunguza watumishi wakubwa wa Mungu, hata kama walipitia mateso na majaribu makali kabisa, nauliza, si walizipokea tu kwa furaha pekee? Hebu tazama Mtume Paulo, majaribu na mateso makali kiasi gani alipitia. Licha ya kupitia yale yote, nauliza, je, Paulo alinung'unika? Alilalamika? Aliomboleza? Alilaumu mtu yeyote?
We can see that despite undergoing such a severe trials, Apostle Paul never complained or grumbled, but continued with joy and thanksgiving.
Lakini tunaona wazi wazi ya kwamba licha ya Mtume Paulo kupitia majaribu makali kabisa, Mtume Paulo hakunung'unika, hakulalamika, ilhali pande ingine sasa aliendelea na furaha na shukran daima.
Just like these men of God, we should receive trials with joy and thanksgiving. However, if we fail to do so and continue to accumulate pain and sorrow from the trial in our hearts, that accumulated anguish and grief may eventually manifest as illness through constitutionally weak areas.
Basi kama vile tu hawa watu wa Mungu, imetupasa na sisi hata majaribu yanatukujia tuyapokee kwa shukran na kwa furaha. Hata hivyo, ukakosa kufanya hivyo na uendelee kujaza jaza, kurundika rundika uchungu na huzuni za moyo kupitia majaribio ya moyo, yale huzuni na makasiriko na hisia mbaya ambazo umezidi kurundika rundika, hatimaye hiyo ndio itachochea udhaifu wako wa kimaumbile ambao ulikuwa umejificha, itachochea na zitatokezea na zitatokezea kama magonjwa na maradhi.
In the world, people may blame the husband, saying that his behavior caused such an illness. But in the Lord, ultimately, everything becomes one's own responsibility. No matter how much pain a person suffers through refinement, as a child of God, one should rejoice and give thanks according to the Lord's teaching, while striving to forgive and understand the other person.
Katika dunia hii, ulimwengu wa sasa, mtu anaweza laumu mume wake na aseme juu ya tabia ya mume wangu ndio imenisababisha ugonjwa kama huu. Hiyo ni yako, lakini kwa Bwana hatimaye kila mmoja anahusika, anajukumika katika shida zake yeye mwenyewe. Ndio maana haijalishi mtu atakupa uchungu kiasi gani, haijalishi mtu atakusababisha upitie majaribu makali kiasi gani, wewe kama mtoto wa Mungu imekubidi ubaki na furaha na ushukuru kulingana na mafundisho ya Bwana, na pande nyingine tia bidii sana kusamehe na kuelewa huyo mwingine.
Amen, amen.
Amen.
However, if emotional distress and evil are not released and resolved, but instead continue to accumulate as pain and sorrow in the heart, they may eventually manifest as disease through constitutionally weak areas.
Hata hivyo, kama fedheha, huzuni na makasiriko ya kihisia pamoja na maovu, kama hayataachiliwa yatoke, kama hayatatatuliwa, basi utaona ya kwamba utaendelea tu kurundika rundika uchungu na makasiriko na huzuni ndani ya moyo, itazidi kujaza jaza jaza, kisha hatimaye yale ambayo umejaza jaza yatalenga yale udhaifu ambao uko nayo ya kimaumbile uliozaliwa nayo, na itaamusha, ndipo itatokezea kama magonjwa.
For example, if you hold a rubber ball in your hand and squeeze it tightly, the weakest part of the ball will bulge outward. In the same way, a person's physical weakness is revealed as an illness when they are under pressure.
Kwa mfano, tuseme umeshika mpira wa raba, mpira wa raba umekamata hivi na kisha ukafinya kabisa. Sehemu ya mpira ya raba ambayo iko dhaifu, hata ukifinya hivi utapata inatokezea, inajitokezea kabisa. Sasa ni vile vile wakati udhaifu wa kimwili wa mtu unadhihirishwa kupitia ugonjwa ama maradhi, ni wakati na wewe unafinywa, yani uko katika pressure.
Even in the world, people say that one should avoid stress in order to prevent cancer. Therefore, if we come into the Lord and always rejoice, pray without ceasing, and give thanks in all circumstances, we can remain strong without developing diseases such as cancer due to stress, emotions, or personal evil.
Hata duniani watu wanasema ya kwamba ndio kwamba ujiepushe na kansa ama dawa ya kuzuia kansa isije kakupata, moja yao ni jiepushe na stress, jiepushe na wasiwasi na fedheha mingi. Ndio maana kama utakuja kwa Bwana na ubaki mtu wa kufurahi daima, uwe mtu wa kuomba bila kukoma, na uwe mtu wa kushukuru katika hali zozote, utajipata umebaki mtu mwenye nguvu, mtu ambaye magonjwa kama kansa yanayoletwa na fedheha na wasiwasi na uovu na hisia za kibinafsi hazitakupata.
Amen, amen.
Amen.
Furthermore, a life of joy and thanksgiving strengthens the immune system and releases the hormones that help prevent disease, producing abilities that can control and heal illnesses. The original light of God also works so that even if a person was born with constitutional weaknesses, he or she can remain protected and strong.
Na zaidi ya hiyo, ile maisha ya kufurahi, maisha ya kushukuru hutia nguvu mfumo wako wa kinga ya mwili, immune system. Ukifurahi na ushukuru kila wakati, inatia nguvu immune system yako, yani mfumo wako wa kinga, na kisha inafanya mfumo ule Unatengeneza homoni fulani ambazo huzuia magonjwa yasije yakakupata, na kisha inakupa uwezo wa kucontrol na kuponya magonjwa hata yakija. Na zaidi ya hiyo, nuru asili ya Mungu pia inatenda kazi kiasi ya kwamba hata kama mtu alizaliwa tayari akiwa na udhaifu wa kimaumbile, juu ya nuru asili ya Mungu analindwa na anabaki mtu mwenye nguvu.
Another case in which constitutionally weak area begin to appear is when a person fails to demonstrate faith at a moment when faith must be chosen.
Hali ingine ambapo udhaifu wa kimaumbile alizaliwa nao lakini ulijificha na kisha baadaye ikaanza kutokezea tena. Inakuwa hivyo kwa sababu huyu mtu wakati imefika sasa achague imani na imani ionyeshwe, ndio ile udhaifu iondolewe, lakini amekosa kuonyesha imani, ndio maana hali ile ikaanza kutokezea tena.
For example, a person may have accepted the Lord and lived a faithful Christian life. And although he or she was born with certain constitutional weaknesses, God protected that person so that those weaknesses did not manifest. Then one day, through a medical examination or diagnosis, the person discovers that there is a weak area in his or her body.
Kwa mfano, mtu anaweza kuwa alishamkubali Bwana kama mwokozi wake na akaishi maisha ya Ukristo ya uaminifu sana, na ndiyo maana juu ya hiyo, hata kama alizaliwa akiwa mdhaifu kimaumbile tayari, Mungu alimulinda na udhaifu ule ambao tayari alizaliwa nao haukutokezea. Juu Mungu alimlinda, aliishi maisha ya imani vizuri. Lakini siku moja kupitia uchunguzi wa kimatibabu, huyu mtu anatambua ya kwamba na kumbe kuna sehemu dhaifu aliyo nayo katika mwili wake.
Up to that point, although they had constitutionally weak areas, they had lived strong and healthy and lived without any inheritance through their life of faith. However, once they are told that they have a weak area in their body, they begin to become concerned about it.
Hali kama hiyo, tangu huyo mtu azaliwe hadi sasa amefanyiwa uchunguzi wa kimatibabu, amekuwa na udhaifu wa kimwili aliyozaliwa nayo, ni vile hakujua, lakini kwa sababu muda huo wote ameishi maisha ya imani vizuri na kwa bidii sana, ndiyo maana Mungu alimlinda akamzuia, dalili ile haikuonekana. Lakini sasa juu ameonekana, ameenda kwa uchunguzi, ikapatikana kuna udhaifu wa mwili, na sasa ndipo anatambua. Kule tu kutambua pekee inamfanya sasa anaanza kuwa na wasiwasi.
As a result, they begin to take an interest in worldly methods, such as health supplements or exercises said to be beneficial for their condition. As this continues, their desire to rely on worldly method gradually becomes greater than their desire to rely on God.
Matokeo unapata ni kwamba sasa juu ndio amejua, na jambo hili limeanza kumtia wasiwasi. Sasa anataka fikirie sana, ndio sasa anaanza kutafuta na ni mbinu gani za kidunia, kama ni pengine supplement za kiafya ama mazoezi fulani, anaanza kumakinika nazo sana, akitafuta aweze kutoa udhaifu huu, juu sasa ndio ametambua. Na vile anaendelea hivyo, ndivyo ile tamaa ya kutegemea mbinu za dunia inazidi kuongezeka hatua kwa hatua, na inapunguza ile tamaa ya kutegemea Mungu.
And then, although God had been protecting them up to that point, He can no longer continue to do so, since they are no longer relying on God but on worldly method. God allows them to follow their own faith and their own way. God does not act by force because they have not entrusted the matter of God in faith. A disease may then enter an area that had remained unaffected while under His protection.
Sasa hadi hapo, Hata kama Mungu amekuwa akimlinda wakati wote hadi hapo sasa pale ametambua na ameanza kuegemea pande za dunia, basi kuanzia pale sasa Mungu kamwe hataendelea kumlinda, kwa sababu jua pia Mungu si wa kulazimisha, na juu huyu ameanza kuegemea pande ya dunia, haegemei pande ya Mungu, Mungu hatamlazimisha. Mungu atafuata imani yake na njia yake vile yeye anataka, na kwa sababu hajakabidhi mambo yote kwa Mungu kwa imani, ndio sasa unaanza kuona ugonjwa unaanza kutokezea katika eneo lile panapo na udhaifu wa mwili, na inabaki hivyo tu hadi ile siku ataanza kutegemea ulinzi wa Mungu.
Maybe I think this is my case.
Nadhania hii ni hali yangu.
I think I had some weakness, weak area by the
Nilikuwa na udhaifu, nadhania nilikuwa na sehemu dhaifu kwenye mshipa wangu, bronchial tube, mshipa wangu wa koo pale
bronchial tube, bronchial tube. Then I, in Korea also in here, I asked to bring the some good drinking, good drink, drink.
Korea na pia hapa vinywaji vinavyofaa nimekuwa nikiitisha ninywe.
It is good for my help my bronchial tube improving and protecting.
Inatengeneza mshipa wangu wa koo na inailinda.
Then every time I think, oh, this is my weak point on my bronchial tube.
Na kila wakati huwa nilikuwa nawazia hii ndio sehemu yangu dhaifu nilizaliwa nayo. Nimekuwa nikiwazia hivyo,
Then I always not rely on Father God.
na sijakuwa nikitegemea Mungu Baba.
Sometimes what is good for my bronchial tube?
Wakati mwingine natafuta gani italinda, itafanya kazi kwa mshipa wangu.
Huh? I think like this.
Nimekuwa nikiwazia hivyo.
But some turmerics, because of that, I like to drink turmeric,
Turmeric. Ndio maana napenda sana turmeric kila wakati, ndio ilinde mshipa wa koo langu.
to protect my this one. But you already know, maybe some months ago, I suffered a very severe the coughing
Lakini mnajua tayari miezi kadhaa iliyopita nilisumbuka hiyo kukohoa sana, nilisumbuka, mnakumbuka, na mshipa wangu
and the bronchial tube for almost for
kwa
20, 40 days, I suffered from this coughing with the big vellum,
karibu siku 40 nimeteseka sana na kukohoa na kohozi zikitoka, kohozi nzito, kohozi.
phlegms. Oh. That time I confess and repented.
Wakati huo nilikiri na nikatubu.
I already say that, oh, my weak point is this.
Juu kila wakati nilikuwa nasema hii ndio sehemu yangu dhaifu, lakini kuanzia that time mpaka leo sijawahi sema
But from that time, I never say, this is also my strong point.
ati ile kusema hii ni sehemu yangu dhaifu, sijawahi sema. Huwa nasema hii ndio sehemu yangu ya nguvu zaidi.
Because it is very sorry, even like this preaching, after what, huh?
Hata nahubiri poleni, tukimaliza mahubiri, hata nikihubiri
While preaching, this vellum remain, this phlegm, huh?
bado kohozi zinabaki, bado zimebaki, zinanifanyia matatizo hata kuhubiri.
It's phlegm, give me some difficult. Huh? Then very sorry, sometimes like this, even during preaching.
Poleni, wakati mwingine natumia hata tishu hapa, hata nahubiri,
But even though I never think it's not my weak point, even though not now remains some phlegms continually, I
hata kama sijawahi, lakini hiyo ya kusema udhaifu wangu hiyo niliacha, lakini bado kohozi imebaki, bado inaendelea.
can defeat them, and I always think that I rely on only our Father God.
Najua naweza shinda, na ndio maana kila wakati nawaza, nategemea Mungu Baba peke yake.
You surely heal me thoroughly.
Hakika Mungu Baba utaniponya,
You get rid of my phlegms thoroughly.
utaondoa kohozi zote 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 kabisa.
I believe that.
Naamini.
Already think like this.
Siku hizi nafikiria tu hivyo pekee.
Oh, some phlegms now even during preaching, come out.
Ati nianze kusema oh, kohozi zinahubiri zimeanza kutokezea, oh, pengine koo langu limekuwa mbaya zaidi, ama mawazo kama hayo hayapo, siwazii kitu kama hicho.
Oh, then my bronchial tube is severely worse than before. I never think like this. Afterward, I think, even though I can overcome by the power, by the love of our God, I think like this.
Mimi nawazia hata hivyo natashinda. Niko na nguvu kwa upendo na nguvu za Mungu Baba, nitashinda.
I think like this.
Nawazia tu hivyo peke yake.
And then before time, I don't rely on the power of God, because then Father God, maybe you
Lakini kitambo sikuwa nategemea nguvu za Mungu. Ndio maana Mungu Baba pengine juu ya hiyo
make your bronchial tube With the worldly method.
Oh, unataka kutatua na njia za kidunia, sawa, endelea.
I don't know. Maybe God told me like this.
Pengine Mungu aliwazia hivyo akaniambia hivyo kupitia jaribio, lakini sasa nategemea Mungu Baba peke yake.
But now I rely on only God the Father. One more, still, more I can drink turmeric,
Lakini bado kukunywa turmeric sitawacha.
But I don't rely on turmeric.
Lakini haimaanishi ati nategemea turmeric.
Even though drinking turmeric, because this is good for it, but I don't rely on turmeric, but the power of God.
Hata kama nakunywa na juu ni mzuri ya kutengeneza, lakini kiakili, kimoyo, si ati nategemea turmeric, nategemea nguvu za Mungu.
Understand me? Huh?
Mumenielewa vizuri? Amen.
Dear brothers and sisters, even if you were born constitutionally weak, it is not a problem if God protects you. Furthermore, if you continue your life of faith according to the word, those weak areas will gradually become stronger and be restored. However, if you accumulate sins before God or fail to live according to the truth, you can no longer remain under His protection.
Ndugu zangu, dada zangu wapendwa, hata kama ulizaliwa na udhaifu wa kimaumbile, iwe unajua ama bado hujui, bado hiyo si shida kama Mungu atakulinda, si shida kabisa na si kitu. Na zaidi ya hiyo, kama utaendelea na maisha yako ya imani kwa bidii na uishi kulingana na neno la Mungu, sehemu zile ambazo ni dhaifu ulizaliwa nazo, hatua kwa hatua zitapata nguvu na zitapata urejesho mkamilifu. Hata hivyo, ukiwa mtu ambaye uko na udhaifu wa kimaumbile, lakini bado unarundika rundika dhambi tena na tena mbele za Mungu na unakosa kuishi kulingana na kweli, kamwe hauko katika ulinzi wa Mungu.
Dear brothers and sisters, there are cases where a person receives healing, but later the illness returns and recurs. Why does this happen? It is because the healing was received, but it was not received completely.
Lakini ndugu zangu, dada zangu wapendwa, kuna hali zingine pia ambapo ndiyo mtu anapokea uponyaji, lakini baadaye ugonjwa ule ule aliponywa unarudi tena na unatendeka tena. Kwa nini jambo kama hili lifanyike? Ni kwa sababu mara ya kwanza alipopokea uponyaji hakupokea kwa njia inayofaa.
God knows the state of the person's faith. He knows, even if I heal this person, he will not continue faithfully in his Christian life. Since God knows that after 1 or 2 years, the person's faith may weaken, prayer may cease, or the person may change, he does not heal completely, but leaves a person behind.
Hali kama hizo, vile nimesema, hata kama aliponywa lakini hakuponywa vile inafaa, ile kikamilifu. Na ujue Mungu hujua hali za imani ya kila mmoja, na Mungu anajua. Na ndio maana Mungu pengine anajiambia, kama nitaponya huyu mtu hataendelea na imani vizuri katika maisha ya Ukristo. Na juu Mungu anajua hiyo, ati akikuponya baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili, imani yako itadhoofika, maombi yako yatapoa, na wewe utabadilika, utageukia dunia. Juu anajua hiyo tayari, ndio maana hakuponyi kikamilifu. Pengine akakuponya, anabakisha na sehemu fulani kiasi ambayo itaichochea tena kama hautatii neno lake na uishi vizuri.
If a person had a heart that would not change, God would have healed him completely. However, because that is not the case, God intentionally leaves a person behind. Then if the person's faith weakens, joy disappears, thanksgiving fades, and prayer ceases. The constitutional weak area becomes evident again because the healing was not 100% complete. In this case, God allows the person to come again to the next healing service and return to church.
Kama mtu fulani ako na moyo ambao Baadaye hata nini na nini ifanyike, hatabadilika, hata acha Mungu. Basi mtu kama huyo Mungu humponya kikamilifu bila kuacha chochote. Lakini kama hali si hiyo, na ajue huyu baadaye atabadilika, Mungu kimakusudi atakuponya ndiyo, na ukae uko sawa, lakini atakuwa amebakisha sehemu fulani. Ndio sasa wakati ujao imani yako ikidhoofika, furaha yako ipotee, shukrani zako zififie, maombi yako yapoe, sehemu ile ndogo iliyobaki ndio itachochea udhaifu wa kimaumbile uliobaki utokezee tena uonekane. Ni kwa sababu haukuponywa kikamilifu 100%. Na kwa namna kama hiyo ndio sasa Mungu anaruhusu huyo huyo mtu mara tena ajilete katika ibada ya uponyaji na arudi kanisani hadi atakapotimiza hali ya kuponywa kikamilifu.
And this way, because God is a God of justice, one must understand why he was not protected according to justice and resolve the cause. Therefore, by living in God's word, one can be protected in the constitutionally weak areas and grow stronger day by day.
Basi kwa namna kama hiyo, kwa sababu Mungu bado ni Mungu wa haki, inabidi kila mmoja aelewe ni kwa nini hakulindwa kulingana na haki, na akishajua atatue chanzo hicho kabisa. Na kwa hivyo, kwa kufanya hivyo na kisha uishi kwa neno la Mungu, ndipo utalindwa hata katika udhaifu wa kimaumbile wako, na udhaifu ule utazidi kupata nguvu siku baada ya siku hadi ile siku utakamilika katika afya.
Here we must understand that God's justice and man's justice are different. For example, church members sometimes bring unbelieving family members or acquaintances to a healing service to receive prayer.
Na hapa jambo la muhimu lingine ni kwamba lazima tuelewe haki ya Mungu na haki ya binadamu ni tofauti kabisa. Kwa mfano, washirika wa Kristo tunaweza leta watu wa familia yetu ambao hata hawana imani, si waumini, ama watu ambao tunajua jua hapa na pale, tuwakaribishe katika ibada ya uponyaji ndio wakuje wapokee maombi.
Yeah, there are cases where despite being unbelievers, they received God's work through a single prayer. In such cases, although they did not believe in God, they had lived with goodness because they had a good heart. They listened to and trusted the person who evangelized to them and came forward.
Hata hivyo, katika hali kama hizo umewakaribisha, licha ya hao kutokuwa waumini, si waumini, hata kama si waumini, kwa sababu si waumini, kuna sababu ya wao wanakuja si waumini, lakini wanapokea kazi za Mungu kupitia ombi moja peke yake. Katika hali kama hizo, inamaanisha hata kama bado si waumini, hawajamwamini Mungu, lakini waliishi katika wema. Ndio maana ombi moja pekee iliwatendea kazi, kwa sababu walikuwa na moyo mzuri, wakasikiliza, wakaamini mtu aliyewakaribisha na wakajileta kanisani. Hiyo pekee inafanya wajibiwe.
Amen. Even during Jesus' ministry, those who came before him seeking healing and answers were people who possessed goodness in their hearts.
Ni vile vile hata wakati wa huduma ya Yesu, tazama wale ambao walikuja mbele ya Yesu wakitafuta uponyaji na majibu, angalia wote walikuwa ni watu ambao walikuwa na wema ndani ya mioyo yao, ndio iliwaleta.
At the time, many negative rumors about Jesus were circulating. Nevertheless, the fact that they came before Jesus after hearing about his power is evidence that their hearts were good. Because they came with such good hearts, they were able to receive healing and answers from Jesus.
Nasema hivyo kwa sababu wakati huo ujue kulikuwa na uvumi, habari mbaya kuhusu Yesu zilikuwa zimeenezwa hapa na pale.
Licha ya habari hizi mbaya kuenea na wakajua, lakini ile kusema ya kwamba walishasikia, kabla wasikia habari mbaya, walishasikia kwamba wakikuja mbele ya Yesu na kwa nguvu zake watapata uponyaji. Hiyo pekee ilikuwa thibitisho ya kwamba wako na mioyo mizuri, na ndio maana juu walikuja na mioyo mizuri ya kuamini Yesu licha ya habari mbaya, ndio maana wakapokea uponyaji na majibu kutoka kwa Yesu.
Therefore, when evangelizing, believers should not simply say, "Come and receive a prayer." Faith must first be planted. If the person is good-hearted and say, "I also want to go receive a prayer. My son, please take me there so I can receive a prayer." Then that person is demonstrating faith. One must come with such faith, and then such a person can receive the answer of healing.
Kwa hivyo hata kama tunafanya uinjilisti, tunakaribisha watu, wewe kama muumini hufai kusema tu ile kirahisi rahisi tu, njoo upokee uponyaji, njoo upokee uponyaji, haitoshi kabisa. Kwanza kabisa kupitia uinjilisti wako, panda imani ndani ya huyo mtu na ukae hapo ukitegea. Kama ni mtu mwenye moyo mwema, haijalishi ameokoka hajaokoka, bora tu kuna moyo mwema, tegea na aseme, oho, nataka nikufuate, nikuje nipokee maombi, tafadhali nipeleke nipokee maombi. Akishasema hivyo, hiyo inaonyesha anaonyesha imani. Na akishaonyesha hivyo, mtu ambaye unaonyesha imani kama hiyo, akija, mbona asipokee jibu la uponyaji? Atapokea.
On the other hand, there are cases where a person claims to believe, yet receives a prayer without receiving an answer. In fact, if a believer comes with faith, it is natural that he should receive an answer more quickly than an unbeliever. If no answer comes, it may indicate that despite possessing faith, that person's goodness of heart is actually less than that of the unbeliever.
Nimeongea kuhusu wale ambao si waumini. Upande mwingine kuna hali ambapo wale ambao ni waumini wanadai ya kwamba wako na imani na wanaamini, lakini bado wanapokea pokea maombi, hakuna jibu. Ukweli ni kwamba mtu kama ni muumini inamaanisha anafaa kuja kwa imani, na akija kama muumini basi ni kawaida ya kwamba lazima apokee jibu haraka zaidi kuliko yule ambaye si muumini. Lakini kama kwa muumini jibu halikuji, inaweza kuwa inaonyesha ya kwamba hata kama natangaza kwa mdomo ako na imani, ukweli ni kwamba wema wa moyo wake ni mdogo kulinganisha na yule ambaye si muumini.
When a believer receives prayer but does not receive an answer, it is evidence that there is that much evil in the heart, that there is a lack of faith that truly loves God, and that the person has not lived according to the word. Therefore, such things must be repented of, and then the person should come and receive a prayer in order to be healed.
Wakati muumini anapokea maombi lakini hapokei jibu, hiyo ni thibitisho tosha ya kwamba ako na uovu kiasi gani katika moyo wake, na tena ni thibitisho ya kwamba amepungukiwa imani, imani ya kupenda Mungu kwa ukweli, na tena ni thibitisho ya kwamba yeye haishi kulingana na neno la Mungu. Kwa hivyo vitu hivyo vyote lazima atubu, ndipo aje apokee maombi, ndipo apate uponyaji.
In conclusion,
Hebu nitamatishe.
dear brothers and sisters, in today's passage, Isaiah chapter 59, verse 1 to 2 says, read it together.
Ndugu zangu wapendwa, ninapotamatisha, hebu tuangalie tena somo la leo, Isaiah 59 mstari wa kwanza hadi pili, tusome pamoja kwa sauti.
Surely
Surely the arm of the Lord is not too short to save, nor his ear too dull to hear. But your iniquities have separated you from your God.
In other words, Our sins and evil have created a separation between us and God. A wall of sin has prevented us from having fellowship with God.
Kwa maneno mengine ni kusema ya kwamba ni dhambi zetu wenyewe, uovu wetu mwenyewe ndio umetengeneza utengano kati yetu na Mungu. Kuta za dhambi zimetuzuia sisi tusiwe na ushirika na Mungu.
When a wall of sin stands between us and God, no matter how much God desires to answer us, that the answer cannot reach our side. Therefore, healing and answers to problems begin with the tearing down of the wall of sin that stands between us and God.
Na wakati ukuta wa dhambi unasimama kati yetu na Mungu, katika hali kama hiyo, haijalishi Mungu anatamani kiasi gani kukujibu, jibu halitafika pande yako juu kuna ukuta katikati. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ndio kwamba tupate uponyaji na majibu ya matatizo yetu inaanza pale pa kubomoa, kuvunja na kurarua kuta za dhambi ambazo zinasimama kati yetu na Mungu.
Everyone who repents of sin and receives a prayer with faith can receive healing and answers. But if there are still those who have not received healing or answers to their problems, why is that? It is because they have not yet fulfilled the justice that is required.
Basi yeyote ambaye anatubu dhambi zake kisha anapokea maombi kwa imani atapokea majibu na uponyaji. Lakini kama bado kuna wale ambao hawajapokea majibu na uponyaji licha ya kuombewa, ni kwa nini? Ni kwa sababu bado hawajatimiza haki inayohitajika vile nimeelezea katika mahubiri ya leo.
However, if you believe in the unchangingly good God and continue to seek Him, the justice established by God will be fulfilled. Moreover, in this church, the justice that you must satisfy in order to receive answers can be fulfilled much more quickly within the spiritual space.
Hata hivyo, kama utaamini, uamini huyu Mungu mwema ambaye wema wake haubadiliki, na uendelee kumtafuta huyo Mungu, basi haki itasimamishwa na Mungu na itatimizwa. Na zaidi ya hiyo, ndani ya kanisa hili haki ambayo unafaa kutimiza ndio upokee majibu ndani ya kanisa hili, ya haki itatimizwa kwa haraka zaidi, kwa sababu tuko ndani ya nafasi ya kiroho.
Even if you have not yet received a healing or answers, be thankful for this great grace of God and pray with faith and thanksgiving. Then the grace and blessings of the loving God, who always desired to give us good things, will abound even more. I pray in the name of the Lord that each and every one of you will become a witness who personally experiences these blessings.
Amen. Basi hata kama bado hujapokea uponyaji na majibu, ile ambayo nimeeleza ya kusema kanisa hili limefunikwa na nafasi ya kiroho na ndani hapa haki itatimizwa kwa haraka, juu tu ya hiyo, hata kama hujapokea majibu na uponyaji bado, shukuru sana juu ya hii neema kubwa nimeelezea ya Mungu ndani ya kanisa hili. Na ukisha shukuru, omba kwa imani na kwa kushukuru, ndipo neema na baraka za Mungu mwenye upendo daima zitashuka kwako, na daima atakupa mambo mema na atadumu pamoja nawe katika mema. Naomba kwa jina la Bwana ya kwamba kila mmoja wenu, kusikose hata mmoja, kila mmoja wenu uwe shahidi wa kushuhudia baraka hizi ambazo naelezea za Mungu. Amen.
Amen. This is the end of today's sermon.
Ndio mwisho wa mahubiri ya leo.